Mimi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mbozi, baada ya kubaini kwamba kumekuwa na mwitikio mdogo wa kuchangia damu katika wilaya yetu ya Mbozi. Kwa hivyo tulitafakari kwenye vikao vyetu vya kamati tekelezaji, tukashirikisha na baraza, tukaona kwamba ni vema tuandae kongamano ambalo litahamasisha wananchi wote, lakini hasa jumuiya ya wazazi. Maana tunapozungumza wazazi, tunazungumza yeyote mwenye miaka 18 jumlisha kwenda juu. Kwa hiyo hao wote tunahitaji wafike tarehe 3 hiyo asubuhi. Tutakuwa na mambo machache sana, lakini kubwa zaidi ni kuchangia damu. Hii inatokana pia na watu kutokupata hamasa vizuri, na wenzetu wamekuwa kila wakati wataalamu wetu wa afya kwenda kwenye shule kuomba watoto ndio watoe damu, lakini huyu mtoto anayetoa damu hujui anatoka mazingira gani, anakula nini. Kwa hivyo tumetambua kwamba sisi kama wazazi ndio wenye jukumu hilo. Kwanza tuanze sisi wazazi peke yake kwa wilaya Mbozi, maana ni karibu nusu ya idadi ya watu 700,000 ambao wanapatikana katika wilaya Mbozi. Kwa hivyo nitoe rai kuwaomba wanambozi wote bila kujali itikadi za vyama, sisi kama wazazi wote tusaidiane, tuchangie damu iweze kupatikana. Na hii inaendana na wiki hizi siku 14 ambazo ni za kitaifa, kuchangia damu kitaifa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14. Kwa sisi tarehe 3 ndio tumeteua kwamba tuweze kuchangia damu kwa wingi ili kuokoa uhai wa watu wetu, lakini vile vile kuungana na kauli mbiu na sera na ilani kwamba moja ya malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaendelea kuwa hai. Zoezi hili litakuwa halihusishi kupima virusi vya ukimwi, maana ni ukweli usiopingika kwamba wengi wanaogopa kupimwa virusi vya ukimwi. Sisi tunachotaka ni damu. Damu ichukuliwe, wataalamu mbele ya safari kule watatumia utaalamu wao kutambua ipi ilikuwa na shida gani, na maana shida kwenye damu sio virusi vya ukimwi peke yake, kuna shida zinginezo pia, kwa sababu lengo ni kupata damu salama.
Kwa halmashauri yetu tunayo target ambayo tunatakiwa kuifikia. Tunatakiwa tukusanye uniti 420 kwa kipindi hiki cha kampeni. Kwa kuweza kufanya hilo, kufikisha hizo idadi ya uniti ambazo tunabidi tuzikusanye, tunashirikiana na jumuiya ya wazazi kufanikisha zoezi hili la ukusanyaji wa uniti hizo za damu. Zoezi hili tutakuwa kama ni ufunguzi wa zoezi zima la uchangishaji damu kwa kampeni hii ya kitaifa, lakini zoezi litaendelea mpaka 14 tarehe ambayo tumezungumza hapo mwanzo.
Binafsi.
Tunawaomba wananchi wote waweze kuhudhuria kuanzia tarehe hiyo 1 mpaka 14, lakini pia katika uzinduzi wetu wa tarehe 3 tutakuwa na mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Mbozi. Kwa halmashauri yetu uhitaji wa damu ni mkubwa. Kwa target ya mwaka tuliyokuwa nayo ni 5245, lakini makusanyo yetu yamekuwa chini ya hapo. Tunakusanya kwa asilimia chache, asilimia 23, ambayo haiyatoshelezi kabisa kuweza kuwahudumia wateja wetu wote ambao wana upungufu wa damu katika vituo vyetu vya afya. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahamasisha, kuwakaribisha na kuwaomba wazazi wote, ndugu, jamaa, lakini pia na wageni ambao wanapita katika mazingira yetu ya halmashauri kuweza kujitolea, kutenga muda wao kwa ajili ya kuweza kuchangia damu katika viwanja vyetu vyote ambavyo tutakavyotumia katika zoezi hili la uchangishaji wa damu. Tunafanya zoezi hili kwa kuendana na kauli mbiu yetu ya kitaifa ambayo inasema kuchangia damu ni kitendo cha mshikamano, tuungane kuokoa maisha.